Bwana, leo niko na Mchome Mapovu hapa. Tunazungumziaga mara nyingi soka, lakini leo tunaenda kuzungumzia kilichotokea mchezo wa ngumi wanaita ndondi. Mwakinyo bwana jana amemkalisha mtu raundi ya pili. Maoni ya Mchome ni yapi? Nimeona akiandika sana katika mitandao ya kijamii kama hakubali ushindi wa Hassan Mwakinyo. Sasa yeye maoni yake hayo tunakuja kuwaleta hapa kwa urefu, kitu gani ambacho kimesababisha kwamba Mchome anasema Mwakinyo kama muoga hivi wa kwenye fight, na kitu kikubwa ambacho anakisema yeye, mabondia ambao wanacheza na Mwakinyo kama mabondia wa mchongo. Mchome huyu hapa, Mchome Mapovu mwenyewe. Vipi?
Bwana fresh.
Shwari.
Kama kawaida.
Naona unaanza kuingia kwenye swala la ngumi.
Mi ni mtu wa michezo ndugu yangu. Linapokuja swala la michezo, iwe ngumi, iwe netball, iwe si michezo ya wanawake, michezo mimi utanikuta.
Kama dabi utakuwepo, dabi ya Simba na Yanga wanawake?
Nitakuwepo kama kawaida. Mimi ni mtu wa michezo, mimi ni mdau. Lolote linaloendelea kwenye michezo Watanzania wanataka kunisikia.
Sio Simba tuna Yanga.
Sio Simba tuna Yanga na Mwakinyo hili hapa. Bwana, ngoja niwaambie ukweli, mimi ni mwana michezo. Ngumi, yani ukisema utafute mashabiki wa ngumi peke yake ambaye hashabiki mpira, oya utapata wachache mno. Umeelewa? Lakini unaona wale wanaojaza mule, wale ni mashabiki wa mpira. Kwa shabiki wa mpira ni shabiki wa ngumi. Mimi ni shabiki wa Mwakinyo dam dam. Yaani mimi Mwakinyo nishawahi kumtetea nikawa kama chawa. Lakini kwa Mwakinyo wa sasa hivi anakatisha tamaa.
Anakatisha tamaa kivipi sasa? Wewe Mchome, kitu gani ambacho cha ajabu umekiona?
Nimefuatilia hizi fight zake tatu. Mwakinyo ana hofu.
Ipi na ipi?
Yaani kuna yule ali pigana muda wa wazungu wazungu wengine wa Hindi anawaleta. Mwakinyo amekuwa na hofu ya kuharibu jina lake. Kwa hiyo hata bondia wanaokuja sio mabondia wa kumchallenge. Yaani ni mfano ambaye mtu ushatengeneza CV kubwa. Kwa unaona hii CV yangu isije kaharibiwa kizembe. Wale mabondia wanaomletea Mwakinyo ni naweza kusema ni viazi. Hawana hata mzizi. Yaani bondia ambaye unampiga ngumi moja, anakaa chini, pambano limeisha. Aletewe bondia ambaye kwa mfano unaona ule Furahisha na ule si nani Fili ule. Furahisha na ule Fili. Yule Fili yule Malawi alipigwa ngumi kama ile aliyompiga Mwakinyo yule jamaa. Zaidi ya ngumi si 5 si 7. Na ule Fili alikuwa tu anang'ata meno anaendelea na pambano. Sasa yule umetekenywa kidogo tu. Kidogo tena mkono wa kushoto.
Mwakinyo anasemaje? Zile ngumi vile ambavyo wanavyohisi wale, mngekuwa mnaenda kuwauliza wanajisikiaje? Ngumi inauma Mchome.
Mwakinyo tunataka upigane na Twaha Kiduku Mtanzania.
Wewe uko upande wa Twaha Kiduku
Upande wa Twaha. Tunataka Mwakinyo upigane na Twaha Kiduku kwa sababu gani? Twaha Kiduku ni Mtanzania. Twaha Kiduku tunajua uwezo wake. Umeelewa vizuri? Kama shida ni hela. Kama shida ni hela, atangaze Mwakinyo. Watutengezee lipa namba. Watanzania tuchange. Mwakinyo apigane na Kiduku, tuone hizo panchi zake. Kama shida ni uzito, Twaha kama ana uzito mkubwa, kilo inakatwa Sheikh. Twaha akate kilo amfate Mwakinyo, au Mwakinyo aongeze kilo amfate Kiduku, wapigane. Asiwe analeta mabondia ambao miaka 39 umri wake, ukiangalia sura inaongopa. Bondia ambaye anapigana fight, unamwona kabisa hii fight. Ibrahim Classic mawe. Oya, ngumi inapigwa mwanangu, tunasema hawa ndo mabondia.
Wewe Mchome sio shabiki wa Mwakinyo.
Mimi shabiki wa Mwakinyo. Lakini Mwakinyo ananiangusha. We bondia gani yule bondia raundi ya kwanza hajarusha hata ngumi. Hivi tu. Hivi tu raundi ya kwanza. Ngumi gani amempata Mwakinyo? Raundi ya pili kapigwa ngumi ya kidevu kaka. Au ndo hapa kachemba kidevu lazima ukae.
Lazima ukae.
Ile ya uongo sasa. Ambakati ambayo mtu anakaa sio ya nguvu ile. Hivi kaka Mwakinyo bana, sisi tunaamini wewe una uwezo. Na kutuprove wa Tanzania tuna uwezo. Huyo dada wa Morogoro unayemwitaga mpaka piko huyo, tunataka upigane naye. Kama shida ni hela, sema unataka shingapi? Oya, kuna mameneja kibao. Yaani kuna wadau wa ngumi kibao wenye mawe. Hela atakayohitaji Mwakinyo inawekwa pale. Twaha Kiduku alimalizana na Dullah Mbabe hivyo hivyo. Mdomo mdomo. Watu wakatoa clown kapiganeni. Akasema yeye clown anaenda kulishia mbwa, si kufugia mbwa. Anadharau Mwakinyo. Si clown zile gari yeye anaenda kufanyaje kusiku kuogeshea mbwa.
Tunataka Mwakinyo usijitetee sana. Mwakinyo anajitetea sana mtandaoni, mara oh ni bondia hajapoteza lelelele. Si mara ni watatu Nigeria, si mara hatutaki hizo taarifa.
Mchome, una tofauti na bwana Karim Mandonga ambaye anasema kwamba amemfahamu Mwakinyo kwenye pambano la jana kwa sababu ndo amehudhuria.
Mwakinyo Mandonga yule ameongea, anamjua vizuri. Lakini Mwakinyo sisi ni mashabiki zako. Kutukatia mdomo wa Tanzania na tusione kwamba wewe pambano zako ni mwembe wa uani. Unajitikisia ile kijijiji. Pigana na Twaha Kiduku, bondia anayesumbua Tanzania. Twaha Kiduku.
Mimi nakubali uwezo wa Mwakinyo. Yaani mimi katika watu ambao ukiniuliza kati hapa Bongo bondia ambaye bora ni nani, nitakwambia Mwakinyo.
Mwakinyo ni bondia bora lakini muoga. Wewe nisikize mimi. Muoga kwa nini apigani?
Jana mpaka semaji.
Mwakinyo, haya huu mwaka umeisha, wangapi hajapigana? Kila kitu pambano anaingilia huku anatokea huku. Sisi tunataka Mwakinyo. Haya, pambano hili la jana hili. Umeelewa? Amekaa amejiandaa sasa yule bondia yule wa kumfanyia maandalizi. Yule bondia mimi naingia jimu mchome wiki hizi. Wanipe yule bondia. So raundi mbili. Mimi raundi ya kwanza amalizi yule.
Mchome uko naenda pabaya.
Yule bondia ukimpiga ngumi anakaa. Mwakinyo una punch tunakukubali. Punch zako tunataka tuzione, unapiga Waluguru, unapiga Waha, unapiga Wakongomani. Watu wanaopiga mawe. So aliletaga kamuhindi kamoja, si ni Muhindi, si Mfilipino, si ni Mwarabu yule. Oya akajipigia kama punching bag. Haya nini? Wewe Mwakinyo una punch nzito, unaogopa nini kupigana Tanzania?
Hawa watakalisha tunawasema.
Eti anasema oh, tengezeni mpande renki ndo mnifuate huko. Huwezi kuwa shujaa kama ukubariki nyumbani. Yale misemo ya wahenga kwamba shujaa kubariki kwao, uongo. Wahenga wenyewe wamesanda.
Mabondia yako wapande renki wakamkuta Champezi kwanza.
Champezi kama hawapandi wafate huku huku wakalishe. Wale si wana midomo. Champezi wafate huku huku kawakalishe, kawapige KO. Mwakinyo mimi nakwambia muoga. Wewe umeenda si umefundishwa Japani. Umesikia interview zake? Kafundishwa si Japani, kafundishwa si Tanga, kafundishwa wapi? Mbona unamkimbia tu Kiduku? Kiduku anaongea kwa ujasiri kwa sababu anakumudu.
Jana mmeumia sana Mwakinyo kushinda jana.
Hatujaumia. Mimi nimelala saa 8 babu Ali. Nategemea kumuona Mwakinyo wa kudansa. Mwakinyo hajapata umaarufu kwa mapambano yale. Kipindi Mwakinyo anakuwa maarufu sio kwa mapambano yale ya jana. Mwakinyo alikuwa anapiga mawe blaza.
Inachoonekana Mwakinyo hakubaliki kama Watanzania wengi hawapendi mafanikio yake.
Sio mafanikio. Shida sio mafanikio. Mwakinyo ana mapambano mepesi afu anachamba sana. Mwakinyo anaongea huyo.
Mimi nataka kuongea Mchome, haitaki unyonge.
Sasa vitendo viongee kuliko maneno. Sio unaletewa bondia. Yaani watu wanamrekodi miguu kwanza. Watu wanamrekodi miguu wanasema hapa kuna bondia. Bondia amevaa viatu vimepauka. Viatu vina vumbi. Mwakinyo sio sawa. Leta mabondia miguu haina uroto. Bondia na makovu miguuni utasema shai kwa mwizi.
Watu ambao wanapenda mafanikio wamempongeza sana Mwakinyo. Nimeona hata Ally Kamwe amepongeza sana.
Kila mmoja ana maoni yake. Mwakinyo ana haki ya kupongezwa sikashinda.
Nitegemea hata wewe Mchome utampongeza.
Mimi kinachoniboa analeta mabondia viazi.
Kwanza mpongeze kwa ushindi wa jana mapema.
Mwakinyo ule ushindi. Mimi sikupongezi. Ushindi gani ule? Ushindi hata ukimchukua bondia wa mtaani anamkalisha yule jamaa. Yaani Mwakinyo ili upate stahiki ya pongezi, pigana jasho itoke. Kama ni ngumi basi mpige mtu jiwe tuone kabisa bana hili jiwe. Watu wanafananisha na Mike Tyson kwamba alikuwa anamaliza pambano dakika ya kwanza, raundi ya kwanza sijui. Yule jamaa anapiga mawe. Yaani ngumi inapita inaunguruma. Ushawahi kusikia ngumi inaunguruma? Ndio anapiga zile Mike Tyson. Akikupitisha ngumi ule upepo unakusukuma nyuma. Hadi unawaza hii ngumi ingenipata si marehemu. Lakini unampiga hivi.
Ndio maana Champezi akasema kwamba kawaulizeni na ucheza nao baada ya hapo kawafanyeni interview. Sisi tukafanya nao interview tuwaulize wanajisikiaje baada ya hapo.
Tunachotaka Mwakinyo, wale watasema uongo. Sisi tunataka tukamuulize Kiduku, unajisikiaje? Pambano limeisha, unajisikiaje? Kama sio Morogoro stand up. Mimi nakwambia yeye Mwakinyo anapigana apate hela. Na wadau wa michezo Tanzania wana hela. Aseme Nataka milioni 200, milioni 300, milioni 500. Kwani unadhani huyo Mnigeria ameingiza shilingi ngapi? Aseme huyo Mnigeria amelipwa shilingi ngapi? Huyo ilo pambano. Ataje amelipwa shilingi ngapi? Watu waweke apigana kiduku. Uone.
Yes, huyo ni Mchome Mapovu. Tumezungumza vitu vingi sana ambavyo pengine ulitamani kuvisikia. Komenti kutoka kwake. Subscribe YouTube channel yetu kama umependa. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mnene sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Tembelea matawi yetu msimu huu wa sikukuu, bei punguzo kwa huduma mbalimbali kama kufanya scrub, facial, pedicure, manicure. Lakini kwa wale ambao pia wana sherehe zao, wale maharusi wanahitaji huduma ya kupambwa, basi bei zetu ni nafuu kabisa. Na huduma nyingine kama kunyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada, na ndio maana tunasema unisex ni shilingi 2000 za Kitanzania na unatoka kishua kabisa. Tembelea matawi yetu ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia unaweza kutembelea pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, na tunapatikana pia Kigamboni pale Mikwambe Mali Asili. Tunapatikana pia Kibada Shule pale Kigamboni, na tunapatikana pale Tuangoma kwa Sako. Instagram page ni @officialjrmtita_unisex, yani @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza, na tunakutakia kheri ya Christmas na mwaka mpya.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.